Ifike wakati kwamba Muislamu anasema juu ya asiyekuwa Muislamu kwamba huyu ni ndugu yangu, hawa ni ndugu zetu, ndugu zetu Manaswara, kanisa letu, twatoa wakfu wa kanisa letu. Allahu akbar, Allahu almusta'an. Qad kana ma khashina an yakuna, inna ila Allahi laraji'una. Waislamu waendelee kulala, laleni Waislamu, nimu wala tastaiqidhu, laleni msiamke. Fama faza illa alnawamu, hawatafaulu ila walalaji. Laleni Waislamu, oneni kwamba ni jambo la kawaida. Allah anasema kwenye Qur'an, afanaj'alu almuslimin kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun, wawaje wasiokuwa watu wa mila yetu kuwa ni ndugu zetu. Je, lafaa hilo? Yafaa kusema kwamba kafiri fulani ni ndugu yangu Kiislamu? Hakuna alim anayekubali hilo. Haifai kusema huyo ni ndugu yangu katika watu wasiokuwa watu wa mila yako, ila yule ambaye baina yako na yeye kuna alaka ya nasaba. Basi mtoto wa mjomba, huyu ni ndugu yangu. Kafiri yafaa wakusudia ndugu yangu katika nasaba, au huyu ni ndugu yangu kwa maana nimenyonya naye titi moja, nimenyonya naye huyu ziwa moja, yafaa kusema huyu ni ndugu yangu. Ukitoa wawili hawa, haram mutlaq. Muislamu kusema juu ya wasiokuwa Waislamu ni ndugu zetu, ndugu zetu wa Kristo, ndugu zetu Mayahudi, haram. Lakini leo limekuwa neno la kawaida kusikika baadhi ya mashehe wakilisema, bali wakifurahishwa na baadhi ya wao ya kwamba sisi hawa katika hawa wametukonga mioyo yetu, tumewakubali ndugu zetu. Haram, haram.